Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Meka Online TV, na haya ni mapokezi ya Mheshimiwa Mbunge Engineer Ezra John Chiwelesa pale alipopata fursa ya kuwatembelea baadhi ya wajumbe waliokuwa na kikao chao cha halmashauri kuu ya CCM kata ya Kabindi, Biharamulo mkoani Kagera.
Wajumbe wote kwa pamoja, mwenezi wangu wa kata, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Kwanza nimefurahi, naomba tujishangilie kwa makofi. Leo tumekuja hapa, jambo la kwanza tumekuja kuwasalimieni, tumekuja kuzungumza na nyinyi. Tunajua ni mwezi wa 12, kimpendeza Mungu tunaenda kuanza mwaka mwingine. Tukaona sio mbaya tukija hapa na mwenyekiti wa chama na mheshimiwa mbunge aje awasalimie, aje waone basi mwezi wa 12 huu na ishiria ishiria, tukiwa tunaanza mwezi wa kwanza tuwe tumeonana. CCM oye! Na ndio maana leo niko hapa, mheshimiwa diwani wa kata hii anafanya kazi kweli kweli. Si mnamuona? Si mnakaa vikao? Si anasoma kila siku maendeleo yanayoendelea? Kila siku mnasoma. Kwa leo sisi tumekuja hapa, si tunaona kila kitu? Leo tumekuja hapa kwa ajili tu ya kusalimiana. Lakini pamoja na hayo, ningependa mtambue watu ambao nimepatana nao kutoka ngazi ya wilaya. Naomba nianze na katibu mbunge, asimame awasalimie muone.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kabindi safi! Hongereni sana kwa mwitikio wenu. Mimi Kabindi nawapenda sana, asante. Kwa jina naitwa Sylvester Kaimkirwa, ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Biharamulo, jina maarufu Kasokoro. Huwa anasokorera hapa Kabindi.
Kasokolo oye! Wakusokola oye! Lakini naomba mtambue uwepo wa jumuiya ya kina mama. Kina mama moto moto. Kwa dakika moja ni kuruhusu katibu wa UWT mwanajeshi simame naye useme neno. Karibu.
Kabindi moto moto. Moto. Akina baba moto moto. Moto. Akina mama moto moto. Moto. UWT mara. Jeshi la Mama Samia,
kazi iendelee, ushindi ni lazima,
mitano tena. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Joyce Omingo, ndiye katibu wa wake zenu wote kina baba na kina mama wangu wote.
Kuna mtu atatoka? CCM oye! Mlioko singo oye! Lakini kipekee nichukue nafasi hii kwa dakika moja kukaribisha mwenyekiti wa kata. Usalimie tu mwenyekiti asikie sauti yako, lakini mheshimiwa mbunge naye asikie sauti yako. Karibu. Tuione sauti yako ya mwezi wa 12 imekaaje. Karibu.
Asante sana mwenyezi. Bahati nzuri kikao nilikuwa nimekifungua. Sasa tu labda kwa sababu umehitaji sauti yangu, ni nyororo ni ile ile haijabadilika. CCM oye! Injinia Chiwelesa oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Malulu oye! Na diwani wetu oye! Karibishe Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, karibu sana kwenye kata hii ya Kabindi. Na hawa ndio wana wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Kabindi ambao wamekusubiria angalau na wewe wasikie sauti zako, wamekumisi sana.
Ni siku nyingi huongei nao, kwa hiyo sina la ziada zaidi, bali nikikukaribisha wewe na msafara wako. CCM oye! Asanteni sana.
CCM oye!
Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya yetu ya Biharamulo, mwenyekiti wetu wa kata ya Kabindi, Mheshimiwa mbunge, mwenezi, katibu wilaya, lakini viongozi wote wa wilaya ambao wameongozana na Mheshimiwa mbunge, viongozi wote wa kata ya Kabindi, lakini na viongozi wote wa halmashauri kuu ya kata. Mheshimiwa mbunge, nikuombe mama umfikishie salamu za wanakabindi kwa mambo walau matatu mawili. Jambo la kwanza ni shukuru kwa shule mpya, shule ya msingi Nyamazike. Ametupatia milioni 640,300,000. Shule imekamilika na wanafunzi wako hapo na mwalimu mkuu tumemtoa Rwekubo amekuja hapo mwalimu Lesi. Hiyo salamu ya kwanza mfikishie. Lakini Mheshimiwa mbunge kwa nafasi ya pekee ametupatia shule kupitia yeye, wewe ukaleta na mimi nikapokea. Tumepewa shule ya sekondari, shule ya pili, ili wanafunzi wetu waliokuwa wanakwenda Runazi wasomee kata ya Kabindi kwa maana ya Rwekubo Kazwagwamba. Tumepewa thamani ya milioni 584,224,024. Shule iko kwenye finishing, mwezi wa kwanza wanakwenda kuanza wanafunzi na sina shaka na hilo. Lakini Mheshimiwa mbunge, kuna mradi mwingine tumepewa Chebitoke, alimaarufu kwa jina zamani Kabindi, lakini sasa vijiji vilikwisha gawanyika. Kuna miradi miwili. Kuna chekechea ambayo itakuwa ya mfano kwa kata 17. Na nikushukuru Mheshimiwa mbunge, ndio maana nimesema kwamba wewe ni rafiki yetu. Nyama ya mmilo waga haiendi kwa mtu ovyo ovyo, ni rafiki. Ndio maana nimeiweka hapo. Kata 17, lakini shule hiyo ya mfano ambayo watajifunza kata 17 imejengwa Kabindi Chebitoke. Tulipokea kiasi cha shilingi milioni 69 na laki moja na shule imekamilika na wanafunzi wako darasani inaendelea. Mheshimiwa mbunge oye! Lakini Mheshimiwa mbunge, sasa nikaona sisi tunaenda kuzeeka. Sasa tukizeeka wataalamu saa zingine wasiwepo na wanasiasa. Nilikuja kukuambia ofisini na saa zingine siku moja nilikupigia simu usiku utawaambia, lakini nilikuwa nakupigia kwa sababu ya hawa wajumbe walioko hapa. Nilikuwa naona wanakabindi na wanakata ya Kabindi na viunga vyake wanapeleka watoto Uganda, Dar es Salaam na kwingine kwa ajili ya shule ya Kiingereza. Mbunge huyu hapa nilimsumbua sana mno. Shule ya Kiingereza imejengwa Mbaga na hivyo ndivyo ilivyo. Mheshimiwa mbunge, tulipokea kiasi cha shilingi milioni 400 na shule iko kwenye finishing. Mama Samia oye! Lakini la mwisho kwa hayo nikizingatia muda alivyoniambia Mheshimiwa mwenezi, kuna mambo ambayo tulilia siku nyingi na leo yamekamilika, na imani tunamwombeza Mheshimiwa mbunge aende anapofikia salamu kwa mama mbunge. Mimi namfahamu, lakini na sisi wote ni mashahidi. Haiwezi ikafika mwezi Machi kabla hivi vitu havijakamilika, vitakuwa vimekamilika. Mheshimiwa mbunge, mama ametupatia mradi, nawe nikushukuru kwa juzi ulipopita hapa kwa haraka, ijapo tulikuwa tuna majonzi tukafika huko ukatusalimia, lakini ulitamka maneno ya furaha. Maneno ya furaha aliyotamka ni yapi? Tumepewa kituo cha afya kinajengwa Kabindi. Lakini Mheshimiwa mbunge akasema Kabindi kuna marafiki zake ndio nyinyi. Akasema mji huu kuna giza wakati wa jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 1 asubuhi. Ametupatia taa 16 zitafungwa huku na huku. Kwa hiyo saa zingine mtu ukifika hapo unaweza ukasema hapa ni Mwanza au ni Dar es Salaam, itakuwa ni Kabindi kwa sababu ya jembe letu, mpendo wetu. Mimi naomba niishie hapo. Lakini muda ambao mmetupa ni miaka 5. Leo mimi na Mheshimiwa mbunge na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan tumetimiza miaka 3 mwezi mmoja na siku 21 na masaa 7. Mwana mahesabu afanye hesabu. Mheshimiwa mbunge, nikushukuru, kazi iliyofanya ni kubwa na Mungu wa mbinguni aweze kukubariki. Sasa mimi nikukaribishe uongee na hawa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata ya Kabindi. Kwa namna nyingine hawa ndio wenye udiwani wangu na ubunge wetu. Sasa mimi nikwambie karibu na Mungu akubariki.
CCM oye! Kwa hayo machache ya diwani oye!
Nikiripoti kutoka hapa kilipofanyika kikao hiki cha halmashauri kuu ya kata CCM Kabindi, ni mimi mtangazaji wako Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.